Hizi ni password namba 6 hizi. Jambo la mwanzo, tuwe na tabia ya kuwalisha watu, hata kama ni wawili. Ukinyosha mkono kulisha watu, Mungu anakuchungulia, anaona wewe una uwezo wa kuwapa watu, anakujazia mfukoni kwamba wewe si mchoyo, unakula na watu. Nabii Ibrahim kaandika bango kabisa, ndio maana akaitwa Khalilur Rahman. Mtu yeyote mwenye tabia hii, ali peke yake analisha watu, Mungu anamfungulia. Ili jambo la kwanza. Jambo la pili, silatur rahimi, kuunga kizazi. Nasema kuunga ukoo ni jihadi kubwa, kwa sababu watu wanaokutakia mabaya na shari ndugu tu. Ndugu ndo wenye mambo ya ajabu sana, hawataki ujenge, hawataki uendelee, wanataka ufe. Yaani kila ukifikiria mtu uliofanya bato naye, ndugu zako wa damu. Yaani ndugu tunatafutana kwa uchawi, ubaya ubaya. Sasa simaanishi watendee wema kwamba wanakutendea mazuri, yaani wanazidi kufanyia mabaya, wewe kuwa mnyonge, endelea kuwafuata. Hawataki salamu yako, wewe unaendelea kuwasalimia. Kile kitendo wewe ndo unatengeneza mambo yako, wao ndo watachemsha, wewe utapasua. Lakini ukiwa umesusa, si hawantaki, mchana nao, kila mtu na mambo yake bwana. Yani wafuate. Mimi naamini miongoni mwa vitu vinavyosababisha nateleza teleza katika mazuri, basi wale mpaka mamangu mzazi mara nyingine ananionya, mwanangu, mimi sifurahii mtu fulani ukisimama naye, yule alinitoa machozi usiku na mchana. Naambia mama, sasa yule ndo atakayetupa ugali, ngoja nikampe. Akanambia atakufunga mkono mwanga. Nikamwambia sasa akiroga anakufa hapo hapo. Wallahi akiroga anakufa hapo hapo. Yule ndo naenda kumpa mzigo wa maana. Umeelewa hii maneno? Oh. Hey. Jambo la pili. Jambo la tatu, qiyamul laili, sali usiku sana ili usiache kabisa. Ila tatu, yaani nakupa yale mambo mazito. Jambo la nne, kuwa msaada na watu. Yaani usikubali hata msikitini hapa kuna koki tu imevunjika, unga wewe. Usikubali hapo mtaani kuna kidaraja watu wanaruka, wewe weka ubao. Usikubali tu unakuta wale ombaomba barabarani. Yaani itakiwa ukija msikitini kama hapa watu wacheka, Sheikh Osmani yule, yani kama sijapata buku pale hata jelo nitapata. Umeona hiyo maneno hiyo? Yaani nyoyo za watu ukiweza kuzichuma umefanikiwa. Yaani chuma nyoyo za watu kuwa kama taa, sio oya jamaa au virungu hivyo. Umeshaona upati. Ili jambo la ngapi? La nne hilo. La tano, la tano, ili ndo top, kumswalia kwa wingi sana Mtume bila maelezo. Hili hapa umeupiga mwingi. Ukimsalia Mtume, we mwamba, we mwamba, yani umepasua tena kwa hali ya juu kabisa. Haya mambo yashike vizuri. Tumesema la mwanzo lisha watu, sawa. La pili unga kizazi, sawa eh? La tatu simama usiku, sawa. La nne saidia watu, yani unga watu. La tano sali kiamu laili. La sita muhimu kweli kweli, lakini nashangaa limenikimbia. Ni lipi la sita? Kumsalia Mtume Muhammad. Hayo tukiyafanya haya mambo sawa, si nimekupeni sita.